Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiyai wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Leo tuwakaribisha wapenzi watazamaji katika kipindi chetu tunachozungumzia aya za ahkam, aya za Qur'an, aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo zazungumzia hukumu zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa vile vile bado tunaye Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute katika kipindi chetu kama hiki, tumkaribisheni tuweze kupata faida na kumsikiliza katika yale aliyotuandalia. Tafadhali ustadh, mashkuran maajura.
Ahsante, shukran.
Naam.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya tena leo kwa siku nyingine kwa ajili ya kuzungumzia AYATUL AHKAAM. Na hapa nyuma tulizungumza Surati al-Fatiha na baadhi ya ahkam za Surati al-Fatiha, na insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia leo tutaendelea katika kile ambacho Mola atatuafikia kukizungumza. Wallahu aalam.
Naam. Bado tuko katika AYATUL AHKAAM ama aya za kuzungumzia hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ulivyotangulia kusema tumeisoma Suratul Fatiha na tumepata faida nyingi na tumepata mengi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika Suratul Fatiha. Katika kipindi chetu kama hiki cha leo twaizungumzia ama twazungumzia aya gani leo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tutaingia katika aya zilizofungamana na sihri. Miongoni mwa AYATUL AHKAAM ni aya zilizofungamana na sihri, na tutasoma zile aya ambazo kwamba zina alaka na masala haya, tuzifasiri japo kwa uchache, kisha tuangalie baadhi ya ahkam zile ambazo kwamba zitatudhihirikia, na taraa kama kutakuwa kuna asila zote mtakuwa mkituuliza katika ayati kama hizo.
Naam.
Aya zenyewe ni katika Suratul Baqara kuanzia aya 101, 102, 103.
Bismillah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma ja'ahum rasulun min 'indillah musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitab kitab Allahi wara'a dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Uisome na aya pili, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, mpaka umalize. Uisome na aya tatu, walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Hizi ni aya tatu ambazo zina alaka kubwa na mambo ya sihri.
Sihra.
Tufasiri aya hizi japo kwa ikhtisar, tafsiri ile ambayo tutasema ni ya tafsiru ijmali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walamma jaahum, na alipo wajilia wao, rasulun, mtumi, min indillahi, atokaye kwa Mwenyezi Mungu. Na anayezungumzwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hii dhamiri walamma jaahum, dhamiri yarudi kwa Mayahudi. Walamma jaahum, alipowajilia wao, kina nani wao? Ni Mayahudi.
Rasulun, mtume mkubwa kabisa. Mtume anayezungumziwa hapa nani? Ni Mtume Muhammad. Min indillahi, atokaye kwa Mwenyezi Mungu. Tena mtume mwenyewe musaddiqun, ni mwenye kusadikisha lima maahum, kwa kilichoko pamoja na wao. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisadikisha Taurati ambacho ndicho kitabu walichopewa Mayahudi. Mwenyezi Mungu asema nabadha fariqun, jawabu ya lamma, nabadha fariqun, lilitupa pote, minalladhina utul kitaba, miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Walitupa nini? Kitabu Allahi, walikitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu, waraa dhuhurihim, nyuma ya mgongo wao, kaannahum la ya'lamun, kama kwamba wao hawajui. Hii aya ya wazungumzia Mayahudi zamani walipojiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mtume yuwakubaliana na yaliyomo katika Taurati, ambacho Taurati ndio kitabu alichopewa Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mayahudi kama wale walikitupa kile kitabu, waliitupa ile Taurati ambayo Nabii Mwenyezi Mungu aliwaletea kupitia kwa Nabii Musa. Na Mwenyezi Mungu ametumia lugha ambayo ni kama ni mathal, waraa dhuhurihim. Waraa dhuhurihim ina maana ni kukitupa kitu nyuma ya mgongo, kama kwamba huna haja nacho, huna haja nacho tena. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu akasema wattabau. Wattabau yaatifia huko nyuma, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, baada ya kutupa wattabau, manake waliacha kile kitabu wakafuata.
Wakafuata.
Wattabau, wakafuata ma tatlu shayatinu, kile wanacho kizungumza mashetani. Tala katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kusoma, tala yatlu, na ziko abiati nyingi ambazo kwamba za sheria, tala bi maana ya qaraa au darasa, lakini tala vile vile ina maana ya tahaddatha, ina maana ya mtu kuzungumza. Akizungumza pia utasema tala yatlu. Na hapa ukisoma katika tafasiri mbalimbali wameifasiri sana kwa maana ya kuzungumza. Wattabau, wakafuata Mayahudi ma kile ambacho tatlu shayatinu, wanakizungumza mashetani, ala mulki Sulaimana, juu ya zama za ufalme wa Suleiman. Wama kafara Sulaimanu, na hakukufuru Suleiman, walakinna shayatina, lakini mashetani kafaru, wamekufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Wama, na kile ambacho unzila ala almakain. Ma iliyoko hapa Sheikh Salman si ma ya nafia, bal ni ma ya atfi.
Naam.
Manake ukisoma siyaqi alaya, yuallimuna nnasa sihra wama, wanawafundisha watu uchawi na wanawafundisha watu kile ambacho kimeteremshwa ala almalakaini, kimeteremshwa juu ya malaika wawili, bibabila, huko Babil, Haruta wa Marut, ambaye ni Harut na Marut.
Wama Kile ambacho
Hapa kuna kiswa kirefu na mwingine anasema ni katika Israiliyati kwamba sijui Haruta na Marut walikuwa ni malaika kule mbinguni.
No.
Kisha malaika wakawa mwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini umeumba viumbe wafanya ibada kisha watu wakuaswi? Mwenyezi Mungu ikawa awaambia, nasema ile namna ilivyokuja katika zile Israiliyati.
Ilivyokuja, naam, naam, naam.
Mwenyezi Mungu ikawa awaambia wale malaika kwamba hawa mimi binadamu nimewaumba na shahwa, na nyinyi sikuomba na shahwa. Wale malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hata kama tungelikuwa na shahwa sisi tusingeliacha kukuabudu. Mwenyezi Mungu akawaambia, basi niangalieni malaika wawili katika nyinyi malaika nyote ambao mwawaamini zaidi kwa ibada. Wakawekwa wale, akatolewa Haruta na Marut. Mwenyezi Mungu akawatia shahwa. Kisha Mwenyezi Mungu akawaamrisha kila siku washuke ardhini wawe ni mahakimu. Basi wale ikawa hushuka Wahukumu, wahukumu, wahukumu. Kule mbinguni kuna nyota inaitwa Zuhra. Zuhra ni jina la kike. Kiswahili tunasema Zahara, si ndio? Sasa Mwenyezi Mungu akaichukua ile nyota ya Zuhra akaifanya kama mwanamke mrembo, akamtuma aende kule ardhini, naye ana kesi yake kwa hawa malaika wawili.
Ardhini.
Hawa malaika wawili walipomuona wakampenda. Wale malaika walikuwa wakihukumu huteremka asubuhi, wakahukumu, ikifika jioni wakapanda mbinguni.
Sasa.
Asubuhi wakahukumu, jioni wakapanda mbinguni.
Naam.
Sasa Zuhra alipokwenda wakafitinika na uzuri wa Zuhra.
Watu.
Bas, ala kulli hali kuna makala mengi kwamba wakamtamani Zuhra, wakataka kuzini naye Zuhra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia adabu hawa malaika, akawafunga kule Babil, sijui mahali gani wamefungwa, katika tafsiri wameelezwa, sijui miguu juu kichwa chini, waadhibiwa mpaka ifike siku ya Kiyama. Lakini kama nilivyotangulia kusema, hizi ni katika Israiliyati na imetajwa katika tafsiri nyingi za ulama.
Israiliyat. Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu asema yuallimuna nnasa sihra, kazi ya mashetani huwafundisha watu uchawi, wa ma unzila ala almalakain, na huwafundisha watu kile kilichoteremshwa juu ya malaika wawili, bibabila, huko Babil, Haruta wa Marut. Babil nafikiri maeneo ya Iraq. Wama yuallimani, sasa ma hii ndio ya nafia. Wama yuallimani min ahadin, hawamfundishi yoyote huo uchawi, hatta yaqula, mpaka aseme kumwambia, innama nahnu fitnatun, hakika si jambo jingine, sisi ni fitna, fala takfur, usikufuru. Na hii ni halaka fupi mzuri ambao tutakuja kuizungumza baadaye kwamba uchawi ni ukafiri, kwa sababu anaposema wama yuallimani min ahadin, hawamfundishi yoyote hao malaika Babil, Haruta na Marut, hawamfundishi yoyote uchawi mpaka wamwambie innama nahnu fitnatun fala takfur.
Mpaka wamwambie
Ni ishara ya ndani kwamba uchawi ni sehemu katika ukafiri.
ni ukafiri.
Mwenyezi Mungu atuambia fayataallamuna, wanajifundisha watu minhuma, kutoka kwa hawa wawili, ma yufarriquna bihi, wanachofarikisha kwayo, baina almar'i wa zawji, kati ya mtu na mkewe. Na tutakuja kuzungumza hapa kwa nini uchawi hapa yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kwamba uchawi una athar. Mtu akikuroga athar utaipata. Iangalie hii aya, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wanajifundisha kwa hao malaika, wajifundisha uchawi wa kumtenganisha mume na mke, wakamfarikisha.
Ma yufarriquna baina almar'i wa zawji. Naam.
Wama hum bidarrina, wama hum, hawakuwa hao wachawi, bidarrina, ni wenye kudhuru, bihi, kwa uchawi huo, min ahadin, kumdhuru yoyote, illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Wayataallamuna, na wanajifundisha, ma yadhuruhum, kinachowadhuru wao. Ina maana uchawi ni madhara. Wala yanfa'uhum, wala hauwanufaishi wao. Walaqad alimu, na hakika wallahi wamejua, kinani hao wachawi, laman ishtarahu, zote ni taukidi hizi.
Naam.
Walaqad, lamun taukidi, qad ni taukidi, kisha mbele laman ni taukidi.
Naam. Lam.
Walaqad alimu, hakika wallahi wamejua, laman ishtarahu, wallahi mwenye kununua uchawi, ma lahu fil akhirati, hana akhira, min khalaq, fungu lolote. Haya ni masala istiara, yani ni kama mfano wa mtu ambaye amefungua duka. Sheikh Salmani, umefungua duka. Sasa pale dukani mimi nimekuja nanunua uchawi, nanunua uchawi kwako, halafu nakupa akhera. Katika sehemu za istiara.
Sasa Mwenyezi Mungu asema walaqad alimu laman ishtarahu, kwa sababu uchawi haununuliwi fil haqiqa, lakini ni istiara bimaana alistibdal, yule ambaye kwamba atabadilisha akachukua uchawi akaacha dini na istiqama, basi malahu fil akhirati min khalaq, hana fungu lolote akhira, fungu la utukufu.
Min khalaq.
Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni uovu ulioje wa kile ambacho wameuza kwayo nafsi zao.
Sawa.
Wala bi'sa ma, na ni uovu ulioje wa kile ambacho sharau, wameuza bihi kwacho anfusahum, nafsi zao. Shara katika lugha ya Kiarabu ni katika zile adhdad. Adhdad katika lugha ya Kiarabu, Sheikh Salman, kuna vilma ambavyo kwamba vinatafsiri kitu na kinyume chake. Hasa shara utasema ameuza, shara amenunua, ambapo ni kitu na kinyume chake katika zile adhdad.
Na kinyume chake. Naam.
Lakini kwa hapa tutafasiri bimaana ya kuuza, bimaana baa, kama alivyofasiri ulama. Wala bi'sa ma, ni uovu ulioje wa kile ambacho sharau wameuza bihi kwacho anfusahum, nafsi zao, lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua. Aya ya mwisho Mwenyezi Mungu akasema walau annahum, lau kwamba wao kina nani? Wachawi, amanu, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu, la mathubatun, wallahi thawabu min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi.
Wachawi.
Lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua. Hizi ndio mukhtasar au ndio tafsir ijmali ya hizi aya ambazo ziko mbele yetu za kuzungumzia masala ya uchawi. Wallahu a'lam.
Naam, mashallah, alhamdulillah. Tumepata kuiangalia ustadhi aya hii na tafsiri, alhamdulillah. Ina uzito ndani yake na kwa kweli yazungumzia mambo ambayo kwa mujtamaa wetu ni mambo yako na ni mambo yamezoeleka, ni mambo hata watoto wadogo wayajua.
Naam. Naam. Naam.
Lakini aya kama hii kunao sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiteremsha aya kama hii, labda sababu nuzuli yake, ili huenda tukapata kujua chochote kuhusiana na aya kama hii na dhamira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiteremsha aya kama hii.
Wanazuoni, Mwenyezi Mungu awaele radhi, wametaja sababu nuzuli mbili.
Naam.
Fil hakika ukiziangalia kama zafanana, lakini wametaja sababu mbili. Sababu ya kwanza wametaja kuwa Mayahudi walikuwa wakimuuliza Mayahudi walikuwa hawamuulizi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam chochote katika Taurati ila Mtume alikuwa akiwajibu. Yani walikuwa kumwendea Mtume akimuuliza maswali ya Taurati, Mtume akiwajibu wao. Katika maswali ambayo waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuuliza kuhusu masala ya uchawi, Mtume akawajibu. Alipowajibu, Mayahudi ni kama hawakukubaliana na jawabu la Mtume, wakafanya mukhasama, ikawa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akateremsha hizi aya kutilia nguvu majibu ya Mtume Muhammad.
Yeah.
Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni ile inayotajwa kwamba Nabii Suleiman alayhi salam alipotajwa ndani ya Qur'ani, kwa sababu sisi tuna mitume 25 wametajwa ndani ya Qur'ani al-Karim, na miongoni mwa mitume waliotajwa ndani ya Qur'an Nabii Suleiman. Sasa imekuja riwaya kwamba alipotajwa Nabii Suleiman ndani ya Qur'ani, Mayahudi wakaanza kuulizana, wakasema ala taajabuna li Muhammadin, nyinyi hamumstajabii Muhammad. Muhammad yuwadai kwamba Nabii Suleiman alikuwa ni mtume, wama kana illa sahiran, Nabii Suleiman alikuwa si mtume, alikuwa ni mchawi tu.
Suleiman.
Mwenyezi Mungu akaziteremsha hizi aya, na katika kuziteremsha akaweka wazi kuwa wama kafara Suleimanu, Nabii Suleimani hakuwa kafiri kwa masala ya walakinna shayatina kafaru.
Suleiman walakin kafara.
Hizi ndio sababu mbili ambazo zimeteremka na amezitaja Sheikh Muhammad Ali Sabuni katika Rawai'ul Bayan, na yeye amezitaja kwamba amezitaja Ibn Ishaq. Wallahu a'lam.
Naam. Uchawi umezungumzwa katika Qur'ani.
Naam.
Na aya tuliyoko nayo ni aya ya kuzingatia masala ya sihri ama masala ya uchawi. Lakini labda ustadhi, kwa ufupi,
Naam.
tuweza tukasema asli labda ya uchawi ama huu uchawi ulianzaanza vipi ama ulianzaanza lini?
Shukran. Zamani uchawi ulikuwa haujulikani. Uchawi ulijulikana baada ya kufa Nabii Suleiman. Na hapa ndiyo itakuja ile sababu kwa nini Mayahudi wameitakidi kwamba Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi.
Mchawi, no.
Qur'ani imethibitisha na hadithi mbalimbali kwamba zamani hawa majini hawa walikuwa wakipanda mpaka karibu na wingu wa kwanza wa dunia wakifanya ile istiraqu sam'i. Istiraqu sam'i ni kuiba yale masikizi. Ni wakati Mwenyezi Mungu akitoa amri, kama hadithi ilivyokuja, ile amri ikishuka mpaka wingu wa kwanza, wale malaika wa wingu wa kwanza wakizungumza kwa Mwenyezi Mungu ameamrisha hivi, Mwenyezi Mungu, wale majini hupokea yale maneno. Wakiyapokea yale maneno hushuka nayo, wakija nayo ardhini huwatupia wale mashetani wao wa binadamu. Wale mashetani wao wa binadamu ikawa wayazungumza mambo ambayo yatafanyika na bado hayajafanyika.
Hayajafanyika.
Na hili jambo liliendelea, limekatika kabla kidogo ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu amelitaja hili jambo katika Suratul Jinni aliposema, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada.
Maq'ida lis-sam' yajid lahu shihaban rasada. Naam.
Kwa hivyo zamani walikuwa wakiketi kabla al-bi'tha al-Muhammadiyya ikakatwa, ikawa jini akijaribu kupanda kufika kule hurushiwa kimondo kikamchoma na akateketea akafa. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alimpa utawala juu ya binadamu, wanyama, majini, upepo, kila kitu alikimiliki yeye.
Naam. Allah.
Alipoona hii tabia ya majini ya kwenda kufanya istiraku sam'i, kuchukua vile vitu kuwaletea wale mashetani wa kibinadamu, Nabii Suleimani alikusanya yale makaratasi yote ya wakati ule yaliyokuwa yameandikwa. Nabii Suleiman akayatia chini, akachimba chini ya kiti chake akayazika. Sasa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam kwa kufanya kitendo kile, ikawa mlango wa ile istiraku sam'i na hawa mashetani ya kibinadamu kuletewa maneno ikawa imefungika. Alipokufa Nabii Suleiman, sasa wengine wasema ni jini muovu ndiye aliyesema haya maneno, wengine wasema ni Ibilisi ndiye aliyesema haya maneno. Ni kwamba huyo jini muovu aliwafuata watu akawaambia, nyinyi hamuna habari, Suleiman alikuwa akiwatawala kwa sababu ya uchawi ambao ulikuwa chini ya kiti chake. Kuanzia watu hawaamini wakakaririwa mpaka wakaamini, wakakiondosha kiti, wakachimba, wakatoa makaratasi ya uchawi. Mayahudi wakaamini kwamba Nabii Suleimani hakuwa nabii, bali alikuwa ni mchawi akiwaendesha watu kupitia kwa uchawi uliokuwa chini ya kiti chake.
Ya kiti chake.
Na ndio katika sababu nuzuli ikawa sema mamstajabia Muhammad adai kwamba Ibn Daud alikuwa ni mtume, makana illa sahiran, kwa sababu ndio itikadi ya Mayahudi na asli ya Mayahudi kuitakidi kwamba Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi ni hizi karatasi hizi ambazo zilikuwa chini ya kiti chake.
Karatasi ilikuwa imezikwa chini ya kiti.
Wakazitoa zile karatasi, sasa wakaziandika, ikawa ndiyo ni uchawi. Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya kumpa udhuru Nabii Suleimani kwamba hakuwa mchawi na kuonyesha ya kwamba atakayekuwa mchawi basi mtu kama huyu amejinasibisha na ukafiri. Wallahu aalam.
Na baada ya kujua uchawi ulikuwa ama kwamba ulikuwa uko kutoka nyuma, na ni mambo ambayo tutayasikia mpaka wa leo.
Naam.
Ni tuweza kusema ni upi msimamo wa Muislamu ama msimamo wa mu'min anaofaa kuwa nao katika kuzungukia haya masala ya uchawi? Mfano tuweza kusema afaa kuamini kwamba ule uchawi una athari, ama afaa kuamini kwamba yule mchawi ana nguvu ya yale anayoyasema, ama afaa kuwa na hofu fulani kwa yule mchawi ama kwa vitendo vya kichawi. Mu'min na Muislamu afaa kuwa hali gani katika mambo kama haya?
Kabla ya kulijibu hilo swali Sheikh Salman,
No.
uchawi ni sampuli nyingi. Kuna uchawi kama tutakavyokuja kuzungumza uchawi, lakini pia inna min albayani la sihran, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ina kiswa, si mahali pake, lakini katika hadithi Mtume asema inna min albayani la sihran, miongoni mwa uzungumzaji kuna uchawi. Hii inaweza kumwona mtu ni fasihi akizungumza, mpaka wewe mwenyewe ukajua huyu jamaa kweli ajua. Wewe hujaona kwenye misikiti kuna baadhi ya watu akija kama yuwaomba, yani hata usipoangalia mpaka matumizi ya nyumbani pia uweze ukayatoa, namna Mwenyezi Mungu alivyowapa ulimi.
Utayatoa. Unaweza kushangaa ni msikiti wako ukiamka wewe kuchangisha upate lolote, lakini kuna watu akija mpaka utashangaa msikiti wangu watu wa pesa hizi.
Naam, akija namna watoa hivi, kwa sababu ni inna min albayani la sihran, katika ule ufasaha kuna uchawi.
Naam.
Swali ambalo umetuuliza ni je, uchawi una athari? Naam, uchawi una athari, au tutumie lugha nyingine, uchawi una hakika na una athari. Hakika ni kwamba uchawi uko. Uchawi si khayali, uchawi si mawazo. Wala mtu asije akasema huyu ana mawazo tu kwamba amerogwa. Uchawi ni hakika, uko. Hii ndiyo ijma'i ya ulama kwamba inna lisihri haqiqatan wa ta'thiran, uchawi unao hakika na uchawi unayo athari. Hakika ni kwamba uko wenyewe, na athari ni kwamba mtu akikuroga utadhurika, na haswa kama hukushika hizi adhiya, basi wewe utadhurika zaidi.
Utarogeka.
Na wanazuoni wamekhalifiana kuhusu kufaa mtu kujifundisha uchawi. Kuna baadhi ya ulama ambao wasema haifai mtu kujifundisha uchawi.
Uchawi.
Kuna wengine wasema ni muhimu mtu ajifundishe uchawi ili ajue kumtopoa aliyerogwa. Katika abiati walizoandika wanasema araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi, nimeijua shari si kwa ajili ya shari, ni kwa ajili ya kujikinga na hiyo shari.
Naam. Naam. Kutoka na shari.
Na wameichukua hii abiati katika hadithi ya Sayyidina Muadh ibn, katika hadithi ya Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yamani, hadithi maarufu ya fitna, aliposema kana nnasu yasaluna rasulallahi anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata alwuqu'i fihi. Watu walikuwa wakienda kwa mtume wakimuuliza mambo ya kheri tu, lakini mimi nikienda kwa mtume humuuliza yale mabaya mabaya ili nisiingie kwenye hayo mabaya. Kwa hivyo wamekhalifiana wanazuoni, lakini wako ambao wamejawizisha mtu aweza akajifundisha uchawi kwa ajili ya kuwatopoa watu ambao wamerogwa. Tumejibu katika swali lako tukasema uchawi una hakika.
Na hakika naam.
Naam.
Huko.
Ushahidi wa kwamba uchawi una hakika ni kuwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Hadithi imekuja maarufu katika sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja akapitwa na kipindi Mtume ana kama sampuli ya wasiwasi, na uchawi aliorogwa nao Mtume haukuchukua akili ya Mtume. Pengine mtu aweza kafikiria kama mustashirikina wanasema huenda Mtume aliporogwa hii Qur'ani alichanganya na maneno ya mtu mwingine. Akili ya Mtume ilikuwa sawa, lakini Mtume alikuwa wakati mwingine hudhania. Akaingia nyumbani akataka kuwekewa maji ya kuoga janaba. Mama Aisha akamuuliza, "He, janaba hili linatoka wapi?" Mtume akamwambia, si nimekuingilia.
Mama Aisha akamwambia hujaniingilia. Yani vitu kama hivi ambavyo la alaqata laha bilwahyi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa kwa kiswa kirefu na Jibrili akamjilia Mtume. Baada ya kupita muda, Mtume amelala, akaota malaika wawili, mmoja kichwani, mmoja mguuni. Yule wa kichwani amuuliza wa miguuni, ma balu rajul, ana nini huyu mtu? Mtume kwa usingizini. Yule wa miguuni akamwambia matbubun, amerogwa. Yule wa kichwani akamuuliza waman tabbahu, nani amemroga? Yule wa miguuni akamwambia Labid ibn al-A'sam, mmoja katika Mayahudi. Akamuuliza kaifa tabbahu, amemroga vipi? Akamwambia amechukua kichana cha Mtume na vile nyelenyele za Mtume zile akazichanganya na vitu vyake. Akamuuliza ameviweka wapi? Akamwambia katika kisima cha Bani fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamka akajua hii ndoto ya haki, na mitume hawaoti ndoto za batili. Akawatuma kina Sayyidina Ali, kina Zubair ibn al-Awwam, wakaenda kwenye hicho kisima. Walipofika ndani wakakuta kweli zile nyelenyele za Mtume, kichana cha Mtume kumechanganywa na vitu vingine, kuna kamba kamba ifungwa mafundo mafundo, halafu vitu vyote hivi vimewekwa chini ya jiwe kule chini ya kisima kule. Wakamletea Mtume. Walipomletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaletewa hizi muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kwa hivyo Mtume kila akisoma hizi sura kwa fungu kafundo moja. Yalipomalizika mafundo alikuwa ni saba. Yalipomalizika mafundo yote na Mtume amepoa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hana shida yoyote. Kwa hivyo uchawi uko na uchawi una hakika. Uchawi si story na uchawi una athari. Lao mtu atakuroga na akakupata vizuri kwa wakati wake, uchawi utakudhuru. Lakini uchawi kukudhuru ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Sharti ya uchawi kukudhuru ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Sasa Muislamu akishajua kwamba uchawi ni hakika na uchawi una athari na wachawi wako, Uislamu umfundisha nini Muislamu kama yule ambaye akishajua haya yote, labda kuna namna ya kujikinga ama kuna vitu ambavyo afanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe kutokamana na vitimbi vya mchawi kama yule?
Kitu ambacho ni muhimu Muislamu akifanye ni hizi ni tahsin. Tahsin ni kujitia mwenyewe katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua tatizo cha Salman, ukweli wa mambo, sisi miili yetu ni kama tumeiacha rebe. Sote wengi wetu miili tumeiacha rebe. Yaani mtu yuamka asubuhi hakuna uradi, hakuna adhiya, na mtu mpaka jioni yuenda kulala hakuna uradi, hakuna adhiya. Kitu ambacho kimeufanya mwili wa mwanadamu uko wazi. Yani yoyote akikurushia chochote saa yoyote ni kun fayakun, atakupata tu, kwa sababu ule mwili wako ulivyouweka wewe mwenyewe. Lakini lau mwanadamu atashikana na hizi nyuradi hizi, kwa mfano mtu akashikana baada al-maghrib akashikana na ratibu al-Imam al-Haddad akawa yuisoma Alfajiri akashikana al-Wirdu al-Latif ya al-Imam al-Haddad, baada al-asri akashikana na ratibu al-Attas.
Kina Wirdu al-Latif.
Hizi zatosha kwamba ni kinga, tutumie lugha leo, yatosha kwamba hizi ni hirizi za mtu kujikinga, wala hakuna dharura ya mtu kwenda kutafuta mahali pengine tiba yoyote. Na wallahi lao mtu atashikana hizi nyuradi kwa njia nzuri, mtu akikuroga uchawi utamrejelea yeye badala ya kupata wewe, kwa sababu wewe ukiamka asubuhi umejua katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya asr una kazi zako, lakini wasoma ratibu al-Imam al-Attas, umejua katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Ikifika baada al-maghrib au baada al-isha'i wasoma ratibu al-Imam al-Haddad, umejua katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Yani wewe ni sawa na kwamba huu mwili wako wote, nafsi yako, roho yako umeiweka katika mikono ya Allah.
Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi.
Naam. Inshallah.
Tatizo la mtu kurogwa ni kuuacha mwili wake wazi bila ya kuukinga kwa namna yoyote. Wallahu aalam.
Tukimalizia Ustadh,
Naam,
mchawi hukumu yake katika Uislamu, lakini mtu mbaya kwa haya matendo anayoyafanya na yote, labda hukumu yake ni vipi?
naam kabisa.
Yauliwa ama pigwa mawe ama afanywa nini? Kisha tukimalizia na hilo pia watazamaji wetu wapate kujua kwamba katika kipindi chetu kinachofuatia watarajiwe kusikiza nini kutoka kwetu sisi.
Swali ambalo kama umeuliza, je, mchawi hukumu yake nini? Wameafikiana salafu hadhihi al-umma kuwa mchawi ni auliwe. Wameafikiana wanazuoni wote waliotangulia kuwa mchawi auliwe. Wametofautiana huuliwa vipi? Hilo tu ndio ikhtilafu, lakini hakuna mwanachuoni ambaye amekataa kuwa mganga sahir. Hatuzungumzie mganga sahir mwenye ambaye kazi yake ni kuroga watu huuliwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu alisema, man ata kahinan au arrafan au sahiran fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Na twasoma sisi katika hadithi madrasa, Mtume asema haddu sahiri darbatun bisayfi au ni adharbatu bisayf, haddi ya mchawi ni kumkata kichwa, kuuliwa mara moja.
Iwe na upanga.
Hii ndio ijma'i ya wanazuoni katika masala haya. Na wakati mwingine Sheikh Salman, huwa kuna uchawi na kuna kiini macho.
Naam.
Wakati mwingine kuna uchawi na kuna kiini macho, na wanazuoni wamekubaliana hata uhodari wa kutia fitna pia ni uchawi.
Lakini
Uhodari wa kutia fitna, yani mtu aje kwako akwambia maneno ya fitna kumhusu mtu mwingine, mpaka ule mtu mwingine umuone ni mbaya, aende kwa ule mwingine azungumze maneno ya fitna kuhusu wewe, mpaka yule akuone wewe ni mbaya, mpaka mutete. Hii ni sehemu katika, ni sampuli katika uchawi, na wametaja baadhi ya viswa.
Inshallah.
Kuna yale masala yale ya kiini macho, mara utaona mtu sijui ametia upanga mdomoni
Upanga washuka chini,
washuka mpaka chini.
mwingine anatoka kofia, mara anatoka jiwa.
Ushaona, hizo zote ni sehemu katika nini? Ni katika sehemu katika sihiri, lakini ni kiini macho.
Na
Kwa hivyo kikubwa, ndugu zangu watukufu Waislamu, ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutahadhari sisi na uchawi, kwa sababu ni kitu kibaya ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza. Jambo la pili ni kuwahimiza na kujihimiza nafsi yetu katika kipindi kama hichi, tushikamane na zile dua ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana vipi Muislamu waishi bila uradi? Wawezekana vipi Muislamu yuwaishi bila kuregesha mwili wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisha baadaye utamwona mtu yalalamika, mimi nahusudiwa, mimi narogwa, watu hawanipendi, nilifanyalo halivi. Ulikuwa wataka liwe lipi ikiwa wewe na Mwenyezi Mungu hamuna mawasiliano? Wataka uswali alfajiri saa 1 au saa 12:30, na ukimaliza kuswali tu mbio enda kazini, au ukiamka asubuhi kitu cha kwanza wafungua nyimbo za kishetani wazisikiza, hakuna kufungua Qur'ani. Zamani tukifungua macho, Sheikh Salman, tukiamka asubuhi ukipita katika majumba utasikia ni Taibul Asma'i na Wasilatani. Zamani kila nyumba ukipita ni Allahu ya Allahu, aladhu kalami almar'i fi tuli mahyahu. Nyumba nyingine ukipita ni Qur'ani ya somo asubuhi hiyo, hata kama baadaye watu watasikiza upuuzi, lakini ilikuwa zamani asubuhi redio kwanza. Siku hizi hakuna, kwa sababu tumekuja tukaambiwa ni bid'a, hazifai, mpaka kumuomba Mwenyezi Mungu pia imekuwa ni haramu. Wakafaulu wale watu wa kutuambia kwamba ni bid'a, wakazitoa hizi nyuradi katika nyoyo zetu. Sasa walipokuwa wazitoa hawakutuwekea badali, hawakutuambia acheni uradi fanyeni kitu fulani. Sasa watu wameacha nyuradi, Kwa sababu ya kwamba kama ni bid'a, baada ya kuacha nyuradi, wao hawasomi nyuradi, kwenye nyumba zao hakuwashwi nyuradi. Sasa imekuwa kwenye maisha ni ukorofi juu ya ukorofi. Salman, sasa mtu akikuhusudu akiangalia macho hasidi ni rahisi kukupata. Mtu akisema yuwakuroga ni rahisi kukupata. Na ni afadhali ujikinge kuliko kungojea tiba. Alilaju alwiqayatu aula min alilaj. Ni bora mwanadamu ajikinge kuliko kungojea yampate kisha aanze kutafuta matibabu. Tutaraji inshallah, tumeambiwa tueleze kwamba tutarajie nini katika kipindi kijacho. Inshallah katika kipindi kijacho itakuwa tukizungumzia ahkami za masala ya naskhi, masala ya kufutwa hizi aya zilikuwa zikifutwa vipi? Je, hii Qur'ani tulionayo kuna aya ambazo nyingine haziko? Hii Qur'ani tulionayo kuna aya ambazo kwamba hazifanyi kazi, zimenasihiwa. Hayo yote inshallah tutakuja kuyaona katika kipindi kijacho. Nataraji katika ulioniuliza labda nimeeleza kwa njia ya kueleweka. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Tumemsikia Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute katika kipindi chetu kama hiki, mpaka katika kipindi kijacho tutakapozungumzia an-nasxu fil Quran. Tukutaneni katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem, Ramadan.